Marekani. Na usiku wa kuamkia leo bwana mchizi Kanye West amerelease ngoma yake mpya ambayo inaitwa Bomb, na mle ndani amemshirikisha North West pamoja na Chicago. Yes, hiyo yote ni familia yake na watoto wale wamehusika kwenye hiyo ngoma, na ngoma tangu imetoka mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni almost ina masaa mengi, masaa kadhaa hivi, masaa 10 na kitu tangu imetoka hiyo ngoma, na Bomb bado inaendelea kufanya vizuri sana. Na kitu ambacho kimezungumzika mle ndani, unajua baada ya zile kumtengeneza mtoto wake kwa vile ambavyo anataka kwenda naye kwenye tour kule China, tuliona alikuwa yuko pamoja na North, alikuwa North jinsi ambavyo siku hizi ana react. Unajua North ameshakuwa kakubwa, kana miaka 12 fulani hivi, kwa hiyo unajua kaudadadada kako ndani yake, na wazazi wake wanajaribu kumleta kwenye mazingira ya hii industry, yani iwe hivyo jinsi ambavyo wao wanataka awe star. Na North ni moja kati ya watoto wa mastaa ambao na wenyewe wana heka heka. North akaja poa, yani utakaona labda kanajifanyia sijui makeup, mara kanajifanyia hivi, yani ni vurugu vurugu tu huko mtandaoni, lakini finally na yeye amehusika kwenye ngoma ya baba yake Bomb pamoja na mdogo wake pia Chicago yuko mle ndani. Lakini hiki sio kitu cha kwanza kufanyika kwenye upande wa industry kwa wenzetu kule Marekani, kwa sababu pia Jay-Z alimshirikisha Blue Ivy kwenye ngoma yake Glory mwaka 2012, wakati Blue Ivy ndo bado kadogo dogo kanalia tu pale studio, sauti za watoto zile unajua, lakini babake akapata kitu akaona okay, hiki ni kitu hiki, akatoa ngoma yake Glory ambayo akawa amesema kwamba iko featured na Blue Ivy. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Blue Ivy alikuwa ni mdogo, lakini akashirikishwa na ndo alikuwa mtoto wa kwanza wa msanii kushirikishwa kwenye ngoma. Sasa naona na yeye Kanye West akaona you know what, mbona watoto wangu wanaweza wakaingia kwenye hili goma, alafu mambo yakawa ni fresh kabisa, mambo yakawa ni mazuri. Hivyo ndivyo ambavyo kwa wenzetu wanaona namna ya kuwa position watoto wao, yani unamtengeneza mtoto jinsi ambavyo anatakiwa akue. Kama ni star, unaanza kumtengeneza akiwa star mapema, sio star tu kumtengenezea sijui kiki na nini. No, tengeneza vitu ambavyo vitamweka mtoto kwenye position nzuri, atazungumziwa kwa namna nzuri, sio kuzungumziwa like sio unamfanya hivi unamfanya hivi. No, kama unaona ana kipaji cha kuimba, mtengenezee goma lake, atoke aondoke, huyo aimbe. Kama unaona anajiza kuigiza, tusiwabanie watoto kwenye vipaji vyao, na ndio kitu ambacho wenzetu huko mbele wanakifanya. Tumeona ilianza kwa Blue Ivy na babake Jay-Z, lakini pia sasa hivi Kanye West ameamua kuwaweka watoto wake kwenye hilo goma. Tizama, na ni kipande ambacho mpaka mama yake Kim Kardashian, mama yake North namaanisha, alishare kwenye mtandao.